Naomba nikuletee somo ambalo nimeshawahi kulifundisha tena katika sehemu ya kwanza, na kwa sababu ya sensitivity, kwa sababu ya hali ya somo hili na unyeti wa somo hili na maswali niliyokutana nayo na ushauri wa watu wengi waliokwama kwenye eneo hili, ambao nikaona nisiwasaidie wao peke yao, niwasaidie jumuiya kubwa sana ya watu ambao wamewahi kufiwa, kupoteza watu wao wa karibu wanaowapenda, na wakastruggle na kupata shida za afya ya akili na hata kijamii kwa sababu ya kushindwa kujua namna gani wana uwezo wa kupona. Usifanye mchezo na kufiwa au kuondokewa na mtu unayempenda. Watu wengine wakaniuliza, nikamwambia Yesu alilia alivyofiwa na rafiki yake anaitwa Lazaro. Pamoja na kwamba alijua amekuja kumfufua, lakini aliumia kwa sababu kufiwa kunaumiza. Sasa unafanya nini na ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kupona haraka unapofiwa au kumpoteza yule unayempenda? Sehemu ya pili nilikupa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye part 1. Hii nitakupa namba 5, namba 6 na namba 7. Namba 5, hakikisha unajijali unapofiwa, unapompoteza uliyempenda, unapohuzunika. Watu wengine huhuzunika na kuomboleza kimila, watalala nje, wengine hawali, wengine hawapiki kwa kipindi fulani, wanaletewa na chakula, wengine wanalala kwenye mikeka, viti vinatolewa nje, wengine hawaogi, wengine hawachani nywele, wengine wananyoa nywele, aina tofauti tofauti ya kuomboleza. Lakini naomba nikwambie, jijali. Take care of yourself. Kwa nini nasema take care of yourself? Kwa sababu kwa asili hisia zinapopigwa ganzi kwa sababu ya kuondokewa, ni asili unaanza kujisahau kwa sababu akili ina focus kwenye maumivu. Usipoamua kwa makusudi kujikumbuka ili ujisafishe, ili ule, kwa sababu hata appetite inaweza ikaondoka, ili uweze kulala, kwa sababu hata usingizi unaweza ukapaa. Naomba nikwambie, msiba utaisha, utajikuta umetengeneza msiba endelevu. Maombolezo yataisha, utajikuta umeendeleza maombolezo endelevu. Kwa hiyo jali mwili wako, jali nafsi yako, jali akili yako. Unahitaji mwili wako kuliko unavyofikiri. Unahitaji nafsi yako kuliko unavyofikiri. Unahitaji akili yako kuliko unavyofikiri. Jali unavyokula, jali unavyolala, jali unavyojisemea mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Take care of yourself. Jambo la sita, mipaka. Jiwekee mipaka ya vitu unavyovitaka na vitu usivyovitaka. Jiwekee mipaka katika kipindi mnachoomboleza, jiwekee mipaka, kwa sababu usipojiwekea mipaka kuna vitu visivyo vizuri vitavuka, vitakuumiza. Jiwekee mipaka ya maongezi, nini uongee, nini usiongee. Jiwekee mipaka ya marafiki, wapi ni waruhusu na wapi ni siwaruhusu, wapi waje kuomboleza wanipe pole, lakini sitaki kukaa nao karibu sana kwa sababu wanakatisha tamaa, wananitia hofu, wananiambia utaishije sasa hapa, sijui itakuwaje, watoto watafanyaje, sasa utaendeleaje, sasa itakuwaje kazini. Ukiona wana maneno hayo, weka mipaka. Jiwekee mipaka ya namna ya ushauri, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanaitwa washauri wataabishaji. Watataabisha nafsi yako kwa maushauri wanayokupa. Wengine wanakukatisha tamaa wakifikiri wanakushauri. Weka mipaka. Kuna watu sitaki kuwasikiliza. Kuna watu wakija waambie nimelala, waambie nimetoka, waambie nimepumzika, kwa sababu hutaki kusikiliza maongezi yao, kwa sababu ni negative people, ni pessimist people, watakukatisha tamaa. Nyakati za kufiwa kuna imani nyingi sana na tunashauriwa mambo mengi sana. Wako wanaweza kushauri kwamba huyu kachukuliwa bwana, tulizika mgomba tu pale. Hapa inabidi ufanye kitu, inabidi uende. Mtumishi fulani anaona ataweza kukurudishia huyu. Nimeona watu wengine wamefiwa miaka na miaka, miaka 7, miaka 8, sasa hivi wanaenda kwenye makanisa fulani wakiamini kwamba wale watu wao walichukuliwa, kwa hiyo watarudi, walichukuliwa msukule. Mpaka leo hamna aliyerudi.
Weka mipaka ya imani ambazo utashauriwa. Usiende kwenye toxic faith, imani zitakazofanya ubadilishe imani yako nzuri, imani zitakazokukengeusha kwa sababu tu ya maumivu umefiwa. Na kwa sababu gani ni vizuri uweke mipaka? Kwa sababu ukishafiwa, ukishaumia, ukiambiwa huku na kwenda, ukiambiwa huku na kwenda, ukiambiwa huku na kwenda, Yesu akasema watawaambia yuko huku, yuko huku, msihame mliko. Weka mipaka ya imani yako, weka mipaka ya watu, weka mipaka ya maongezi, weka mipaka ya ushauri. Set limits ili uweze kunavigate vizuri katika kupona kwako. Jambo la saba na la mwisho, hakikisha unatengeneza structure, mipangilio katika maisha yako. Kufa au kufiwa au kuondokewa na mtu unayempenda hakubadilishi maisha yako yakasimama yasiendelee. No, life need to go on. Una biashara ya kufanya, una shule ya kwenda, una watoto wa kuwalisha, una huduma ya kufanya, una kazi ya kuiendeleza kuifanya, una maono, una vision, una plans. And ukitaka kupona haraka, tengeneza routines, vitu unavyovifanya mara kwa mara, ili akili yako itengeneze kitu kinaitwa consistency. Weka vitu ambavyo ni rituals. Unasema sasa hivi nitakuwa naamka asubuhi kutembea kidogo kama kilomita 1 au 2 au 3, nitarudi nyumbani ili niweze kutoka jasho kwa ajili ya afya yangu ya akili na ya mwili. Nitafanya hivyo mara kwa mara. Sasa hivi nitabadilisha route, nitakuwa napita sehemu fulani nikienda sehemu fulani. Sasa hivi nitakuwa nafanya hivi kila asubuhi. Sasa hivi nitakuwa nafanya hivi kila mchana. Nitakuwa na kamuda kangu kwenda kwenye maombi kidogo. Nitakuwa nakwenda kanisani kufanya hivi kidogo. Nimeamua baada ya hii nitakuwa namtolea Mungu muda wangu, nitakuwa nakwenda kufanya kitu fulani kila wiki mara moja au mara mbili kanisani. Tengeneza structure. Structure inakusaidia kufanya akili yako ifocus kwenye kitu fulani zaidi na kuto kufocus kwenye maumivu. Kwa tengeneza mpangilio fulani katika maisha yako, routine au structure, ili kusaidia your mental health and your emotional health, afya yako ya akili na afya yako ya hisia. Hii ni part 2 ya somo zingatia mambo haya ili kupona haraka unapofiwa au kumpoteza mtu uliyempenda. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.